Tumebahatika kupata gesi, kila mbunge wa jamhuri alipewa gesi pisi 100, zile chupa 100 au majiko 100 ya gesi. Lakini kwa umuhimu wa mabalozi, kwa upande wangu mimi nikasema lazima hiki kilichopatikana lazima kwa mabalozi wetu wote, viongozi wote takabanko, lakini mabalozi wafanyaje? Wapewe wao, kwa sababu tukisema tutakagawana chama wote hazitutoshi, ndogo sana au ni kidogo sana. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mkubwa. Allah akafanya pesa, tumeongezwa tena, tumepata kila mmoja majiko 200. Majiko 200, lakini priority yangu mimi kubwa ni mabalozi. Na nilisema lazima mabalozi wangu waoge kwanza, wengine ndio watafanyaje? Watafuata. Hili ni kuonesha dhahiri shakiri kama mabalozi kwa upande wetu kichama ni watu muhimu sana na watu wakubwa sana. Tusijue na siku zile ambazo kwa sema lete hivi fanya hivi tu, hapana. Tulisema chochote kidogo kitakachokuja tutaangaliana kwa hali zetu inshallah, na tutajitahidi kwa nguvu zetu Mwenyezi Mungu atakachotujalia, alimradi mara zote mtatokea wa kwanza kwa chochote, kwa lolote kile ambacho kwa kitakuja, basi kwa ajili ya watu, na nyinyi itakuwa ni miongoni mwao, lakini mnategemea mtaongoza kwa kila kitu tukijaliwa. Tulishaanza utaratibu, lakini inshallah makamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ambaye kwa ndiye rais wetu wa Zanzibar, ana uono wa pekee juu ya mabalozi wake wote inshallah, na nategemea inshallah kiongozi wetu msikivu na anachosema huwa hapepesi maneno au hayumbi yumbi, huwa kinanyoka hivi moja kwa moja. Naamini na kama alivyoahidi inshallah muda wote nategemea kitaanza kutekeleza kama hakijatekelezeka, na uhakika wa hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi niseme machache tu jamani, leo inshallah kile tulichokiahidi kile mwaka jana, leo tunategemea leo tutakikabidhi punde tu, akipenda Mwenyezi Mungu. Tutakabidhiana kila mmoja jiko moja na tutakabidhi kwa mabalozi wa jimbo zima leo hii. Kitakachosalia tutawapa wengine, kwa sababu uhitaji ni mkubwa na mzigo ni mdogo, hautoshi, lakini mabalozi lazima na kisha tuwafanyaje, wameenea. Lakini lengo na dhamira ya kuleta hizi gesi, jamaa, dunia imebadilika sana, na nyote najua wengi humu wazee wangu, bahati nzuri,
Yule hajasomesha
dunia kama imebadilika na hali ya hewa pia imebadilika vibaya mno.
hadi
Mnapofahamu mie sipo mnapofahamu nyie wazee wangu. Ilikuwa kama hapa Micheweni ni kitongoji kidogo tu hivi, kwa hiyo moto kingi humo mna mapori au mna vitua, watu wavunja kuni, tuwafanya kila kitu chetu, kweli si kweli? Lakini sasa hivi mtu pale pa kwenda kujisajili mara moja hapati. Sasa dhima ya serikali ni kuhakikisha wananchi wake wote wameishi kwa salama na amani bila bughudha, ingawaje kuna hali ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo uchafuzi wa mazingira, hali uchafuzi wa mazingira pamoja na hali ya hewa na kila kitu kutokana na matumizi ambayo tunatumia. Sehemu nyingi huwa pakata mijiti bila kupanda miti, lakini kama binadamu tuna haki zetu, lazima tuzipate, ikiwa ni kupika, na ukipika lazima mtu atakakula, na kila siku mtu atakiwa ale kama inavyopangiwa kutokana na hali zetu, si ndivyo? Sasa serikali ikasema bora kila mmoja awe balozi kwa eneo lake, ndio maana tukapewa zile gesi ili tuanze kuzisambaza kwa watakaobahatika, na kila mmoja atakuwa balozi kwa watu wake pia. Tuambiane tupunguze ile nishati mbadala, badala ya kuni sasa hivi tunakokwenda sasa hivi tunataka tumia gesi na mambo mengine ya umeme. Ndio unaona serikali mpana kisawa sawa kama pale umeme nini nini, kwa sababu mambo si mambo sasa hivi. Kwa wenzetu hata ule uchacha huo ni siku kotweza zingilika kwa kushona jinsi ya mkataa weza aliandika siku tatu pale likapona, lakini tutizame tu wangapi tuliokuwepo mwaka 1915 na tuliopo sasa hivi 2024, hatujaongezeka watu, maeneo si yamaliza kabisa. Alafu tukiangalia sasa tuko kwenye visiwa tofauti na kwingine, hata zile sehemu tukisema hapa tunataka tupande miti kuhuisha ardhi yetu, kuhuisha hali yetu ya mandhari ilivyo, Wakati mwingine itakuwa tunashindwa kwa sababu maeneo hatuna ya kutosha kutokana na mazingira yetu yalivyo ni ya visiwa, si ndivyo?
Leo ni moja tu, ni ugawaji wa magesi kwa mabalozi wetu. Na bahati nzuri mabalozi mmeshafika, vifaa vyote mtakabidhiwa na kwenda kuchukuliwa. Kwa hiyo
Mabalozi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala!
Mheshimiwa Mbunge, naomba uzungumze leo kidogo.
Bajeti pale wauza yale. Wabadilisha, waacha tupu, wapewa ambalo lishakuwa na gesi tayari.
Kwa moshi na kule Mwembeni pale
Umeona?
Na sisi tukaanza kutumia basi haya huwa twalipa shilingi 27,000 tukapewa mtungi uliokuwa ushaja gesi tayari kwa matumizi.
Au wamama washauri? Zamani kwanza.
Ha? Yategemea matumizi. Ndio nikakwambia kama ukifika ukienda ukisema enda pikia mawe,
Mleke maharage mwezi hanimo tena ili mleke maharage tu.
kwa maharagwe
basi unaweza ukamaliza hata mwezi, basi uendelea na gesi yako.
mpaka miezi miwili kwa chai tu au kusamaki.
Itategemea matumizi yako. Kwa hivyo tusitegemea kama alivyosema mheshimiwa, tusitegemea kwamba lishamalizika gesi mbunge ndio uchukue dude leo nipe jingine au kanijazie gesi, haiwezekani. Hiyo wewe umepewa, alhamdulillah, ikimalizika kama unavyokuwa ukitafuta kuni, basi utafuta shilingi zako 27, nenda pale Micheweni kwa Bintumwa pale au kwa hali gani ule,
Gesi ya kwako mwenyewe ikimalizika, wenda pale na pesa zako watoa kule Mwembeni kule
kwa kombo gani ule, kwa kombo kiduka kule, wapeleka ile wapewa jingine, ile wamwachia yeye.
ambalo kweli kabisa
Usijali yale minongo tu, kwa sababu ile uliona jipya sasa hivi, lakini ukienda ukilipikia hilo nalo litajaa mafuta hapo, litakuwa jeusi kama yale ndio upewa. Sasa ni wajibu wako wewe hilo lisafishe, kama usafisha kwa vitu vingine, lakini ukisema watakaji pia kama hivyo, hebu lipata tena kutoa hilo kwa tambara mwenyewe, tafuta tambara,
Ulisafishe kwa tambara na maji.
maji na sabuni mavumbi.
mavumbi tu yale, mavumbi na moshi. Kwa hivyo alisafisha, alhamdulillah, yarudi upya kama hivi. Lakini ni gesi, ukitumia vyema itakusaidia, ukitumia vibaya itakuachilia.